Ni mwezi mmoja umepita tangu Kanye West alipokuwa LA akitoa misaada ya vyakula kwa wahitaji na kisha kushika kipaza na kusema kwamba anaamini Mwenyezi Mungu atalirudisha penzi kati yake, ni kuishi kama mume na mke na Kim Kardashian ambaye kwa sasa yupo na Pete Davidson, na tayari amekwisha kufungua shtaka la kwamba anataka kuwa legalized kama mtu ambaye yupo single na anaweza kuolewa na mtu mwingine. Na kisha Kanye West aliendelea kwa kusema kwamba anataka kuwa karibu sana na familia yake, ni watoto wake wanne, na kama isipokuwa hivyo kwa kuishi pamoja kwenye nyumba, yani kwa pamoja, basi atahakikisha ananunua nyumba ambayo ipo karibu na familia yake ili tu kuweza kuwa na ukaribu na familia hiyo. Sasa Dead.com wameweza kutoa taarifa rasmi ikimhusisha rapper Kanye West kununua mjengo huko Hidden Hills, mjengo ambao upo karibu na mjengo ambao anaishi Kim Kardashian pamoja na watoto wake. Huu ni mjengo ambao Kanye West amenunua kwa thamani ya fedha dola milioni 4.5 sana pesa za Kitanzania bilioni 10.3, na ni mjengo ambao ulijengwa mwaka 1955. Una vyumba vinne pekee, mabafu mawili, sebule na vitu kadhaa vya fahari ikiwemo swimming pool na uwanja wa wazi na vitu vingine. Inadaiwa mjengo huu licha kutumika hakuwahi kuingizwa mnadani kwa miaka 67 tangu kujengwa kwake. And Kanye West yupo hapa, na sio hivyo tu, inadaiwa kwamba mjengo ambao Kanye West ameununua ni dakika 30 kwa kutumia gari kufika ambapo Kim Kardashian na watoto wake wanne anaishi. Licha ya Kanye West kumiliki mijengo mingine tu ya kifahari kama hivi majuzi kununua kwa moja mansion Malibu, lakini pia kuwa na ranch, lakini kwa sasa anaanza kutimiza ile ahadi ambayo alisema kwamba anataka kuwa karibu sana na familia yake, ni yeye pamoja na watoto wake. And hiki ndicho kitu cha kwanza kama sehemu ya hatua ambazo ameweza kuzifanya, kununua mjengo ambao upo karibu na familia yake, watoto wake wanne. Ukumbuke licha Kanye West na Kim Kardashian kwamba hawapo pamoja kama mume na mke, lakini wamekuwa na ukaribu mkubwa sana kwa kusapotiana kwenye mambo mbalimbali, hasa Kim Kardashian akimpa push Kanye West kwenye muziki wake pamoja na mambo mbalimbali ambayo Kanye West kwa mwaka wa 2021 ameweza kuhusu. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jean Man.